Yanga wamemweka Okello sokoni kwa sababu Okello yuko available. FAR Rabat wametuma dola 700,000. Wydad wameulizia. Yanga wamekataa ofa ya dola 700,000, wanataka dola milioni 1.5. Yanga wanaamini Okello ana thamani sawa na Feitoto. Kwa hiyo mtu atakaye match hiyo ofa wanayoitaka dola milioni 1.5, basi watamwachia. Ni kitu kama bilioni 1, bilioni 3.9. Kwa hiyo ikitokea klabu mojawapo ikaleta ofa ya dola milioni 1.5, basi Okello atauzwa na atakaye replace nafasi yake ni huyo namba 10 ambaye possibly atakuwa ni Aziz Ki kama mkataba utasainiwa. Lakini kama ofa haitokuja, Yanga wameplan, kuna mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha hili kubwa, wanamkata. You understand? Hajawafurahisha. Hiyo ndo Yanga Afrika ambayo huwa nawaambia kila siku. Na sasa jina hapa, watu wakimatch ofa ya Okello, Okello anampisha namba 10. Kama ofa haijaja, kuna mtu anakatwa ambaye amesajiliwa dirisha hili kubwa. Kwa hiyo situation iko hivyo. Interception eneo la Kibabage. As a defensive midfielder alikuwa na sense kwamba fullback wangu hayupo, kwa hiyo mimi natakiwa kwenda kule kuweka cover ili timu yangu isishambuliwe. Kwa hiyo positioning awareness ya Jabal, passing ability of course wonderful, wonderful. Kipindi cha pili timu nzima ilizidiwa, siwezi kumlaumu, lakini kipindi cha kwanza wakati Simba wana dominate, yeye alikuwa ni focal point. Kwa nini Simba walikuwa wanafanya vile? Okay, Manqoba Mngqithi baada ya kipindi cha kwanza, pamoja na kwamba Yanga wamepata bao, of course nilizungumzia bao kabla ya kuja kuzungumzia kipindi cha pili nini ambacho kimefanyika. Ni tukio ambalo unamsifia aliyepiga cross, lakini unamsifia zaidi mfungaji ambaye ni Albert Kangwanda. Kocha yote anakuambia mtu akiwa anakokota mpira yuko wide, kaa naye mbali, kaa mbali na mtu anayekokota mpira. Albert Kangwanda, he is a winger. Alimtazama Boka ame overlap na amefanya movement kuelekea kwenye kibendera cha kona, si ndio? Tunasema ni byline, ule mstari wa kibendera cha kona kwenye byline. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kwenda kuattack near post, akijua Boka ni moja kati ya mabeki wenye uwezo mkubwa sana wa kupiga cross. I don't know amefanya mazoezi mara ngapi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini nimesikia interview yake anasema mwalimu aliwaambia kwamba mtu akiwa na mpira pembeni basi wahakikishe wana attack box la timu pinzani, kwa maana opposition box, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Lakini hata kocha singewaambia. Naturally mchezaji unatakiwa kujua kwamba unatakiwa kukaa mbali na mtu ambaye anakokota mpira ili uweze kupata nafasi ya kufanya vitu vinatokea. So Albert Kangwanda alishaona Boka amefanya overlapping movement na Maxi anapiga penetration ambayo inakwenda kwa Boka. So yeye alichokifanya ni kwenda kuattack near post, kwamba ile posti ya kwanza mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Wakati cross inapigwa ilikuwa ni outswing. You understand? Ilikuwa ni outswing, ni kama cross ambayo inatoka haiingii ndani, kwa sababu Boka alipiga ni cross ambayo inatoka hivi. Kwa hiyo alichokifanya Albert Kangwanda ni kwenda kuattack ile cross, kwa sababu yeye alikuwa nyuma kidogo. And then unamwangalia Ture kwenye lile goli unamlaumu kwa asilimia 100, kwa sababu ile ni outswing. Wewe kama ni beki unatakiwa kukimbia kuwa wa kwanza kucheza ule mpira na kuondoa hatari, na kama hauwi wa kwanza kucheza ule mpira, basi muhalasi mtu ambaye anakwenda kucheza asipate connection nzuri na kufunga bao. Ingewezekana Ture angekwenda kumharas mfungaji, mpira labda ungetoka nje, yani kichwa kingeenda nje, yani sio unamwacha mfungaji awe free aende kuataki mpira ambao unamfuata yeye. Kwa hiyo Ture alidelay, poor decision making, na Kangwanda akaenda kuattack ile outswinging cross, akaenda kupiga kichwa ambacho kilikuwa kina nguvu na mpira ukaingia kambani. Kwa hiyo Ture ana makosa pale, lakini super cross kutoka kwa Chadrack Boka ambaye alikuwa na mechi nzuri sana leo, lakini brilliant movement kutoka kwa Kangwanda, lakini pia super finishing ya Kangwanda na mechi imeamuliwa hivyo. Okay, sasa kipindi cha pili Baada ya Yanga kuwa dominated kipindi cha kwanza, as a coach tunakwambia coach, unatakiwa kuwa na style tofauti na aina tofauti za uchezaji na unatakiwa kureact baada ya kugundua kwamba kuna makosa ambayo yanaendelea. So Mang'omba Mng'iti alishagundua kwamba Simba wanakuwa na idadi kubwa sana ya viungo kama ambavyo nimekuambia kwamba walikuwa wanatengeneza overload ya watu watano katikati ya kiwanja. So ni nini ambacho kinafanyika ili kuweza kuwa match au kupishana nao katikati ya kiwanja? Mang'omba Mng'iti anafanya mabadiliko, anamtoa Zakwane ambaye kipindi cha kwanza hakuwa na mechi nzuri sana, hakuwa na mechi mbaya sana, kwa sababu muda mwingi alihitaji kusimplify vitu. Kangwa, nani Zakwane pokea mpira pembeni, ana pass. Mara nyingi sana alikuwa anapiga cutback na kuna muda atapiga high crosses, lakini kiukweli hakuwa na mechi nzuri sana. Zile take-ons sijaziona kama ambavyo nimekuwa namuona kwenye some clips. Kwa hiyo mwalimu akaona fine, Zakwane na kutoa na muingiza Ture ambaye atakwenda kusimama center and then Shalulile utatokea pembeni kama winga. Unajua faida za hiyo sub. Lakini kipindi cha pili akamwambia Albert Kangwanda, kwa sababu Boka muda wote ana overlap, basi wewe kipindi cha pili unatakiwa kuwa na uhuru pia wa kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo ni nini ambacho kimetokea? Yanga tayari wana viungo watatu ambao ni Maxi, lakini pia tunamzungumzia Duke Abuya na Mudathiri ya Yaya basi, hao watatu. And then anaongezeka Ture ambaye ukimtazama ni aina ya namba 9 ambaye anapenda kudrop kwenye midfield, na Ture ni aina ya mshambuliaji ambaye anapenda kulipa goli mgongo, yani anapenda kudrop, atapokea pass, atatulia nayo, atawasubiri mje and then awape mali. Physically kimo alichokuwa nacho kinamsupport, lakini positioning awareness yake ilikuwa inamfanya muda mwingi sana kudrop kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo akidrop anaongeza idadi ya viungo kutoka kuwa watatu, sasa Yanga wanakuwa na watu wanne kwenye midfield. Then Kangwanda kipindi cha pili akapewa uhuru pia kuwa anaingia ndani. Kwa hiyo ni Kangwanda, Ture plus viungo watatu. Kwa hiyo Yanga wakawa match Simba kwenye midfield kwamba mtakuwa na watu watano na sisi tutakuwa na watu watano. Sasa tuangalie ni watu gani ambao wana viungo wazuri technically, lakini wana viungo wazuri kiupambanaji, alafu tuone ndo kipindi cha pili sasa Yanga wakachukua mechi na wakaanza kucreate nafasi. Tunazungumza Shalulile apoteza nafasi, Albert Kangwanda clear cut chance, tungekuwa tunazungumza goli tatu, lakini Yanga wakaonekana kuchukua mchezo totally kabisa, ni kwa sababu mwalimu tactically amebadilika na kuweza kuwamatch Simba kwenye midfield. Hiyo ilikuwa ni performance ya Yanga katika kipindi cha pili ambapo tumeona Simba wanapoteana kabisa. Lakini sasa tuanze kuzungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa kwangu mimi nadhani kuna wachezaji wengi ambao wamenifurahisha, nikianza na Simba.